Naam, karibu tena katika Siasa za Kanda. Mimi ni Paul Nabiswa, tuna wachangiaji kutoka Kenya, Tanzania, London, vile vile Uganda. Bwana Karate, ile jina lilikuwa linapotea, Caleb Atemi. Unasemaje kuhusiana na labda hizo kauli za hawa wazee wakati ambapo vituo vilifungwa?
Kama mwenzangu anavyosema, hawa wazee wameongea kama walevi 20. Wasema mambo mazito, kwa sababu mzee Jomo Kenyatta na mzee Moi ambao watu wasema walikuwa viongozi wa kihimla, hawakufunga station yote ya redio ama televisheni.
Naam. Naam. Naam.
Hawakufanya mambo ambayo tumeona hivi karibuni. Walikuwa na uwezo wote walikuwa nao, sababu kulikuwa kuna vyama vingi, lakini walikuwa na nguvu za kufanya haya mambo yote.
Naam.
Ndio, lakini wako na wakarimu zaidi kuliko tunavyoona sasa.
Lakini baada ya handshake ama zile salamu za heri, unajua ilikuwa zamani, nafikiria mambo yamebadilika, sio?
Ndio imebadilika. Unajua sasa shida ya siasa za Kenya ni kama hali ya anga.
Naam.
So hujui handshake, hatujui maana yake ilikuwa nini na hatujui itazidi kushikilia kwa muda gani.
Naam.
Kitomba Mungu basi mambo yawe mazuri na yafaidi Wakenya wote, zaidi waandishi wa habari.
Naam. Naam. Sampol, huko Uganda kuna ile swala ambalo tulikuwa tumezungumza hapa Nairobi kabla ya kusikia hizo kauli za baadhi ya viongozi nchini Kenya kuhusiana na swala la vyombo vya habari. Lakini kuna hawa wakubwa hapo walikuwa wamechangia kuhusu watu wengine, yani kuwa na taaluma tofauti, yani profession tofauti, na ni wanahabari. Je, huko Uganda hiyo hali inatokea vile vile?
Siku hizi imekuwa mingi sana kwa sababu unaweza ingia newsroom upate kama wale ambao walitrainiwa kama wanahabari ni wachache sana kuliko wengine. Mtu yani anaweza ona akijaribu out kitu ifanyike, anaanzia hapo na anaendelea hivyo, na pengine anapata huku ni soft ground kuliko penye alikuwa. Mtu pengine amekuwa mwalimu, amekuwa development studies sana, na vyombo vya habari pia vimefika mahali vinachukua watu ambao yani wanategemea tu venye mtu anaongea, venye anajiexpress. Siku hizi unapata vituo vya habari vinawaandika watu kama tuseme comedians, juu mtu ako na confidence, ana ufuasi mwingi na ndio huyu ameingia juu station pengine nataka fan base. So unapata mtu ameingia sasa, akitoka huko nje ajui, hajafunzwa anajikinga namna gani, anafuata nini, anafaa afike kiwango gani, anafaa zungumzie nini. So ni shida ambaye iko inaendelea na hatuoni ya kwamba at any time soon kutakuwa na intervention kuona ya kwamba lazima ukue umepitia chuo cha wanahabari ndio uingie newsroom.
Naam, Mariam, umemsikia huyo kutoka Uganda amesema wachekeshaji siku hizi wanakuwa ni wanahabari bingwa na kadhalika. Je, unasemaje kuhusiana na suala hili na ufungamanishe na hoja kwamba wanahabari inatakiwa uwe ni wito?
Sasa hapo kidogo kuna mkanganyo na singependa kuonekana kama kidogo ninapendelea ama ninakanyaga juhudi za watu, lakini ikiwa kama unakuwa mwandishi na labda huna hiyo taaluma na ujuzi wa kutosha, utajikuta wakati mwingine unakanganya mambo, na ndio sababu unakuta sasa hivi kuna kile wanaita fake news, ile citizen journalism na mambo kama hayo.
Naam.
Inabidi kwa wasikilizaji, watazamaji na watu ambao wanasoma vitu kutoka mitandao ya kijamii inakuwa hawana uhakika wa habari, kwa sababu kumekuwa na, maanake mipaka ni kama imevukwa kidogo. Lakini tunaweza kuangalia pia huo wito. Unaweza kuwa labda wewe ni mchekeshaji, lakini labda unao uwezo wa kuwa mwandishi wa kubobea na mwandishi ambaye unajua unafanya kitu gani. Lakini sifikiri kila mtu anaweza kuwa mwandishi na kuzingatia maadili ya uandishi yanavyotakiwa, bila labda kupata mafunzo ama kupata mwelekezo ambao utamsaidia vizuri.
Naam.
Ndio unakuta mara nyingi tunakuwa na matatizo sana, kwa sababu inafika pahali mtu anakuwa haelewi nini taarifa za kweli, zipi za uongo, na kwa nini huyu mtu kafanya hiki, je, nikiamini ama nisikiamini. Kwa hiyo kidogo hiyo inatuyeyusha kidogo.
Naam, asante sana Mariam. Bwana Neville Meena, kule Tanzania kuna mawakili ambao ni wanahabari, na ikiwa ni wanahabari wanazingatia maadili ya wanahabari.
Naam, ni kwamba hili linalozungumza limekuwa ni changamoto na mjadala mkubwa hasa hapa kwetu, lakini niseme tu ni hivi, siku chache zilizopita 2016 ilipitishwa sheria hii ambayo ina sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 inaifanya habari kuwa taaluma kamili, kwa maana kwamba lazima uwe umesomea uandishi wa habari ili kufanya kazi za habari. Hivi sasa kinachoendelea ni kwamba umetolewa ule muda wa mpito wa miaka 5 kwamba wale ambao hawana viwango vinavyotakiwa kikanuni waweze kufikia hapo. Sasa wameweka sharti la kwamba ikiwa mtu ana taaluma nyingine, mwanasheria, muhasibu, injinia na anataka kuwa mwandishi wa habari, lazima aende darasani apate kiwango cha stashahada, yani diploma ya uandishi wa habari, alafu ndio aweze kufanya hiyo kazi ya habari. Sasa hii inamaanisha kwamba kuanzia mwaka 2021 hakutakuwa na mtu yoyote ambaye hajaenda darasani kusomea taaluma ya habari kuja kufanya kazi ndani ya chombo cha habari bila hiyo.
Naam.
Na hili limekuwa niseme limeleta mkanganyiko mkubwa. Kuna baadhi ya watu wanalitazama kwamba ni hatua ya serikali kudhibiti waandishi wa habari, lakini wengine wanalitazama kama jambo jema, kwa maana kwamba wanasema kama taaluma zingine huwezi kuzifanya kama hujasomea na hujaenda darasani, iweje taaluma ya habari iwe ni kwa mtu yoyote yule anayejisikia kufanya? Lakini hili halitawahusu wale columnist au wale watu wanasafu wale ambao pengine kazi yao ni kuandika tu column moja kwa wiki wakaituma kwa mhariri akaipitia. Hili linawahusu waandishi wa habari walioko ndani ya vyumba vya habari na vyombo vya habari wakifanya kazi ya kuchakata, kukusanya na kutangaza au kusambaza habari. Sasa inawezekana ni changamoto, lakini mimi tulikuwa tunalitazama kama hatua muhimu sana ili kuona kwamba ni wapi tunatenganisha taaluma ya habari na taaluma zingine, na ni kwa sababu kumekuwepo na malalamiko mengi kwamba mtu anakuwa ni comedian, labda ni mchekeshaji au anakuwa ni mwigizaji, anapewa kipindi kwenye redio, anakaa pale masaa 4 au saa 4 kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi, anahutubia watu, anaweza akasema jambo lolote, lakini mwishoni mwa siku yakitokea makosa yanarudi kwa wanataaluma wenyewe, wahariri na waandishi wa habari ndani ya vyombo vya habari, wakiambiwa kwamba wameshindwa kazi, wanatangaza ama kusambaza mambo ambayo hayastahili. Lakini unakuta tatizo linatokea hapo kwamba kunakuwa na tofauti za kimtazamo na tofauti za kiutendaji kazi kwa watu ambao si wanataaluma kuingia ndani ya vyombo vya habari na kufanya kazi za kihabari. Kwa hiyo kwa Tanzania lina sura hiyo, na muda si mrefu nafikiri kuna watu kama hawataenda darasani kusomea taaluma ya habari katika vyuo ambavyo vimesajiliwa na vinatambulika kisheria, watajikuta kwa kimsingi wako nje ya taaluma ya habari, wako nje ya vyumba vya habari tofauti na walivyokuwa hapo mwanzo.
Bwana, asante sana Mena. Bwana Warungu, unasemaje kuhusiana na hilo swala ambalo Mena amesema kwamba kanuni zimewekwa ili wanahabari ama mtu ambaye ameajiriwa katika vyumba vya habari awe na taaluma fulani, stashahada?
Hili nadhani mimi pia kidogo linanikanganya kwa sababu naelewa nadhani wanacho Uganda nadhani walikuwa na sheria ya aina hiyo hiyo kwamba lazima kuwe na kiwango fulani, kiwango cha chini zaidi pengine, kama alivyozungumza Nevo kwamba mwandishi awe amehitimu katika taaluma hii. Lakini sasa je, wale ambao pengine wana kipaji ni kumbuka kazi ya uandishi sio kama kazi pengine ya sijui ya ukarani ya ualimu. Kwanza ni kazi ambayo inahisi lazima uwe ni mtu ambaye ni mpenda watu na ni mtu ambaye unawajali watu, una uchungu na matatizo ya wananchi. Kwa hivyo unaweza kuwa na degree zako 600 lakini ukiingia pale newsroom kwenda kuzungumza na wananchi kwanza unaona kama sio kitu kikubwa.
Utakuwa mzee sana ukuwa na hizo Warungu.
Kwa hivyo ninakanganya. Lakini kwa upande wa pili pia hapa Kenya tunao watu ambao ni wachekeshaji na wanachukua nafasi kubwa sana kama mtangazaji, kama alivyozungumza Neville. Sasa tatizo ni kwamba huyu kila kitu kwake ni utani na ni ucheshi.
Hata masuala ambayo ni mazito yeye anatilia katika taaluma yake ile asili ambayo ni pengine ni mchekeshaji. Kwa hivyo kunakuwa hakuna ile mipaka.
Mipaka, naam, naam.
Kuna redio fulani siwezi kuitaja kwa sababu sitaki tuingie katika hatari za kisheria, ambayo kidogo unashindwa, hawa jamani, kuna mtu yote katika kituo hicho ambaye kidogo anaielewa hii taaluma, kwa sababu yanayotoka mdomoni mwao ni mambo ambayo yanatisha.
Naam, naam.
Unapokwenda shuleni ama chuoni kusomea kazi ya uandishi ama utangazaji, miaka yako mitatu minne, sio kwa sababu tu umepoteza muda wako. Kazi ni kwamba unaposhika ile microphone unahutubia taifa. Ndio unaona kwa mfano shirika la KBC limezingirwa na kikosi cha GSU, ile ni mali ya serikali. Ni kwa sababu una mamlaka fulani, una uwezo fulani wa kushawishi watu. Kwa hivyo lazima uwe na vitu ambavyo kidogo vinakuongoza. Kwa hivyo mimi kidogo naona nipo katikati, nakubaliana na hatua waliopiga, ingawaje nina wasiwasi kwa nini Tanzania imechukua hatua ya aina hiyo.
Lakini
Mimi ni kidogo nakubaliana na wale wanaosema kwamba hii bana ni serikali sasa inataka kidogo kudhibiti kila kitu.
na unasemaje kuhusiana na sidhani kama ulisomea wanahabari kwanza kabla kuwa mwanahabari.
Nilikuwa walikuwa wanaitwa untrained teachers. Nilikuwa nafunza lakini bila shahada ya kuwa mwalimu.
Naam.
Baadaye nikaenda chuo cha KMC kujifunza uandishi.
Naam.
Ndio. Lakini wanavyosema wahenga, kalamu ya mwandishi nzito kuliko bunduki. Kwa hivyo naelewa mahali Tanzania wanatoka, sababu kulikuwa na wacheshi wengi ambao wanavunja sheria na pia wanaweza changanya nchi. Tuwe mahali tulikuwepo mwaka 2007, kuna shida hapo.
Naam. Naam.
Lakini inafaa watu waelewane ili wale watu ambao wana vipaji ambavyo vinahitajika katika kazi hii ya uandishi wapiwa wasifungiwe nje. Kwa hivyo lazima kuwe na inaitwa balancing act.
Naam.
Watu ambao wameandikwa kazi kama comedians, inafaa vituo ambavyo vimepewa hiyo kazi wafanyie in-house training, wajue kwamba kuna sheria na kuna ratiba fulani za kufuata wakifanya kazi hiyo ya ucheshi.
Naam. Naam.
Ndio.
Bwana Sampol, wewe ndio ulileta hii hoja ya wacheshi na ni kama imepingwa kwa dhati na Nairobi, kwamba si lazima mtu anaweza kuwa mcheshi na vile vile ni ana ubunifu fulani katika kutekeleza kazi yake. Je, athari ama athari za hawa watu ambao hawajasomea wanahabari zimeathiri vipi, yani mkondo wa wanahabari katika nchi hiyo?
Shida ni kwamba lolote likifanyika na yule ambaye hajapitia tuseme katika shule ya wanahabari au comedians, na makosa yote ikifanyika inapelekwa jumla. Mtu anasema wanahabari hawajui huyu mtu ametoka, ametrainiwa kiwango gani, nini. Yani kama jina linaharibiwa ni kwa jumla. Kila mtu anachukuliwa hapo ni kama wanahabari. Wanahabari wa NBS wana behave namna hivi, wanahabari wa kituo fulani wako namna hii. So ni ile picha wanaonyesha kule nje ni picha ina affect nini, yani fraternity yote. So ni kitu ambaye unapata associations za wanahabari zinazungumzia, wanajaribu kusema lazima ukuwe attached kwa association fulani, lakini hayo yote ni kwa maneno tu. Mpaka serikali tumeona a few days ago wakikuja wakipitisha ya kwamba kila mwanahabari anafaa kuwe na ID ya Uganda National Broadcasting Council. Tumeandikwa majina, yamepelekwa kule, yamepelekwa pale, hatujapata response, hatujaona follow up ya kwamba kila mwanahabari anafaa afanye wanahabari anafaa kuwe ametrainiwa hivyo. Mpaka hapo awali nilisema kama mpaka bungeni. Bungeni ni ile place unasema ya kwamba lazima mtu akuwe ametrainiwa, ana understand haya mambo vizuri kabisa na anaelewa wanahabari vizuri kabisa. Lakini kule kitu wanataka ni barua kutoka kwa mhariri wako, hiyo ni that's enough, na unapewa idea ya kuripotia bunge. So ni jambo wanazungumzia, lakini linakoma kule kwa kuzungumzia, halizidi pale.
Naam. Mariam, nilitaka kujua manake kuna vijana wanakuangalia sasa, wanataka kuwa wanahabari, wanataka kuwa bingwa kama wewe. Ushauri wako ni gani kwa sana sana ambao wako chuoni?
Na Wengi wameniandikia sasa hivi, naweza kuambia karibu kila siku ninapata barua kutoka kwa vijana kama hao. Ni vizuri ukipata elimu kuhusiana na taaluma hii, ukapata kujifunza ni kitu gani watu wanatarajia kutoka kwako, na vile vile uzoefu unasaidia sana. Na kwa mfano hata ukija ukipata hiyo kazi ni vizuri kujiendeleza, kwa sababu wengine wetu tumejiendeleza tukiwa pale pale kazini. Kwa hiyo si kitu cha kwamba unakwenda pale na ndio umefika umepata kazi na unatulia tu.
Naam.
Kwa hiyo ukipata nafasi ama fursa ya kujiendeleza, ikiwa tayari umepata ile kazi, kuna vyuo vingi sana vinafanya mafunzo ya jioni, ama unaweza kuwa unafanya mwenyewe labda weekend unafanya mafunzo yako. Kwa hivyo ukipata fursa yoyote ya kujiimarisha katika taaluma hiyo, nafikiri usipoteze hiyo fursa. Na kingine, wengi utakuta kwa mfano kama mashirika makubwa makubwa haya ya kimataifa huwa yakiajiri watu, inataka watu ambao wana uzoefu.
Naam.
Ikiwa kama kabisa hujapata pahali umepata kazi kama hiyo, ni vizuri kwenda kutafuta nafasi katika mashirika ya pale nyumbani, hata kama ni kufanya kwa bure, kuona jinsi unavyofanya kazi, kujipa mafunzo kidogo kidogo, inasaidia sana, badala ya kusubiri kwamba cheti chako peke yake ndio kitakusaidia. Wakati mwingine ndio cheti ni kizuri, lakini pia na uzoefu zaidi unasaidia pale pale. Unaweza kuwa na vyeti vingi, lakini ujikute kwamba labda huna uwezo wa kufanya ile kazi kwa sababu hujapata ile wanaita practice. Kwa hiyo ni muhimu sana ukipata nafasi hata katika vyombo vya nyumbani vya vijijini kule, jaribu, unakwenda unasaidia hata bila malipo, inakusaidia zaidi.
Naam, Mena, kama ulivyosikia Mariam amezungumza kuhusu haja ya wanahabari kujitolea, labda kwa dakika moja, kwa sababu tuko katika dakika ya kufunga funga. Tanzania hali vipi?
Nafikiri niseme hili ndio limekuwa mtiririko au limekuwa mazoea katika vyombo vya habari hasa kwa nchi zetu hizi zinazoendelea. Mathalan hapa Tanzania ni mara chache sana mwandishi wa habari akatoka chuoni na akapata kazi ya ajira moja kwa moja. Mara nyingi mwandishi wa habari anapokwenda kwenye intern, anapokwenda kwenye mazoezi, akaonyesha jitihada, akaonyesha kwamba ana jitihada za kukua, akaonyesha kwamba akitumwa kazi anaweza akaleta, akadeliver, ndipo anaweza akapata ule mwamko, anaweza akapata fursa baadaye kwamba akimaliza chuo ama taaluma anayosoma atarejea chuoni. Sasa waandishi wa habari unaweza ukawa na njia mbili. Kwanza, mtu anaweza akaamua kama mwandishi wa habari kwa maana ya kusomea na baadaye akabobea katika eneo fulani kwa kuendelea kuripoti kwa muda mrefu ama kwa kurudi darasani, ama anaweza akaenda taaluma nyingine alafu akaamua kuwa mwandishi wa habari, akaingia darasani akapata maelezo machache ama ABCD tunasema ya uandishi wa habari na akawa mwandishi wa habari mzuri. Lakini kizazi cha sasa kinapenda sana kukua haraka kuliko kupita katika hatua. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mtu yote anataka kuwa mwandishi wa habari mzuri, huwezi kuruka hatua, lazima upite katika hatua. Unaanza ukiwa labda reporter, cub reporter, unakuja unakuwa junior reporter, unakuwa senior reporter, unaweza ukawa mhariri, ukawa mhariri mtendaji na hivyo hivyo. Kuna wengine wanaacha waandishi wa habari hawajawahi kuwa wahariri na lakini wanakuwa ni waandishi wa habari wakubwa waliosifika na waliofanya kazi nzuri iliyotukuka katika nchi zao na nje ya mipaka ya nchi zao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ila waandishi wa habari, kwamba utakuwa mwandishi wa habari inategemea we mwenyewe umewekeza nguvu na muda na jitihada kiasi gani katika jitihada zako za kujifanya mwandishi wa habari anayeeleweka na anayetukuka na ambaye anaweza baadaye kuwa na mafanikio makubwa katika taaluma na historia yako ya kitaaluma.
Naam, Warungu, umemsikia Mena, hoja yako ya mwisho.
Mimi nakubaliana naye sana. Ushauri wangu kwa vijana ambao pengine ndio wanaibukia kazi hii ni kwamba kwanza kuwa mtaalamu wa kutengeneza chai pale katika chumba cha habari. Ielewe kazi ya kutayarisha chai, kwa sababu siku hizi vijana wana mbio. Sasa unataka umetoka chuoni, kesho nataka tukuweke studio hewani kama mtangazaji tena katika taarifa ya habari ya saa 1 za usiku. Hapana, kuwa mstahimilivu, maanake pale ndiko ukizoea utaratibu wa yale mazingira ya kukua kuanzia chini, unakuwa mwandishi na mtangazaji bora zaidi. Kama kwa mfano ni mtu ambaye ni mtangazaji walivyokuwa wafanya zamani, kama kwa mfano wapiga picha kama hao mbele yetu, kazi yako kubwa ni kuelewa kuvipanga vifaa, kamera na zile cable zake na nini, na mtu anakuangalia kisha anavivuruga, hebu panga tena, na mtu anaona wewe bado unadharau, mimi nakuja na masters yangu hii unaniambia nianze kupanga panga vifaa vya kazi.
Naam.
Inaanzia pale pale, ndio utakuwa mstahimilivu na ndio utaweza, kwa sababu watu utakaozungumza nao utakapotoka nje ya chumba cha habari ni wananchi wa kawaida, ni mama mboga pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni watu ambao lazima uwe katika kiwango hicho cha ustahimilivu ndio upate habari ambazo umenogea.
Kwa sekunde 30.
Naambia kwamba kazi ya waandishi wa habari wawe kama mwanakarate, Unaanza na mkanda mweupe, unaiva polepole, baada ya miaka kama ya 10 hivi unapata mkanda wako mweusi.
Naam. Naam. Naam, kimekuwa ni kipindi Siasa za Kanda. Leo tumekuwa najadili taaluma hii ya wanahabari na huwa tunafanya hivi kila mwisho wa mwezi. Katika studio za Nairobi tumekuwa na Joseph Warungu, huyu ni mwanahabari bingwa wa siku nyingi na vile vile amefanya mashirika mbalimbali Afrika na Ulaya. Tumekuwa vile vile na Caleb Atemi, mbali na kwamba ni mwanakarate, ni mwanahabari wa siku nyingi. Huko Tanzania tumekuwa na Neville Meena, huyu ni katibu wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Na huko Uganda tumekuwa na Sampol, huyu ni mwanahabari wa NBS. Na huko London funga kazi tumekuwa na Mariam Omar ambaye ni mwandishi wa siku nyingi na vile vile mkuu wa Dira TV kule London. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.